Naitwa Carolina Haiwa Nderege, ni mtoto wa maskini na fukara.
Aya, sikiliza basi huku.
Naongea kwa niaba ya mama yangu Catherine Masala ambayo yuko hapo kwenye nani kibanda hapo. Mama yangu ni mjane, mama yangu ni mzee. Sasa tunaenda kwenye sosi kwamba sisi familia ya mzee Haiwa Nderege tumenyang'anywa eneo na yule aliyekuwa mkurugenzi Revocatus Kuli. Na mkuu tarehe ilikuwa 28, ndio akajimilikisha kuwa ni la kwake, ndio
Amenyang'anya mkurugenzi. Akafanyaje? Yeye mwenyewe. Yuko wapi mkurugenzi?
alishatumbuliwa na marehemu Magufuli. Na marehemu Magufuli alipita tarehe 28 mwezi wa 12 akielekea Chato, aliongea kwamba eneo hilo tukabidhiwe.
Hapo hapo. Afisa ardhi yuko wapi?
Bado na mama yangu yuko hapa hapa. Mlete.
Sawa, afisa ardhi yuko wapi?
Ngoja.
Aya, ngoja aje afisa ardhi hapa.
Takupa.
Jamani, au nakosea?
Hapana mama.
Si mnataka chama chenu kiwasemee?
Ndio.
Si mnataka CCM iwasemee? Haya, mimi ndo msemaji wenu. Afisa ardhi, mlipewa taarifa na rais akaagiza arudishiwe ardhi yake. Ardhi yake iko wapi?
Mheshimiwa Katibu, nakushukuru. Taarifa ya mgogoro wa mama pamoja na dhidi ya aliyekuwa mkurugenzi wa Igunga nalifahamu. Lakini tulipopitia nyaraka zote tukabaini ya kwamba huyu anayetajwa ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa zamani ndugu Kuuli Revocatus, eneo hilo alilipata kwa kulinunua kutoka kwa ndugu Ahmed Dino Muhamedi.
Sio.
Ana haki ya kusikilizwa, tumsikilize tu.
Eneo hilo alinunua kutoka kwa ndugu.
Na bibi mwenye eneo yuko hapa.
Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa.
Maskini. Hebu bibi sogea hapo.
Njoo hapa mama, sogea huku, njoo huku. Mama naumwa.
Ndio bibi mwenye eneo.
Ndio mama yangu. Ndio mama yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia na mkutano huu ya kwamba Daktari Magufuli aliagiza arudishiwe huyu bibi kimakosa?
Ndio mheshimiwa. Ndio. Hapana. Sisi kama idara tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu, na tulichokipanga pamoja na kamishna wa ardhi msaidizi mkoa ni kwamba tarehe 15 ya mwezi wa pili tufike site pale upya ya mwaka huu kwa ndio.
Ya mwaka gani? Wewe Magufuli kaagiza paka amekufa, amezikwa, tuna miaka mitatu, tuna rais mwingine, bado mnapanga kwenda kutembelea eneo.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio uongo.
Baba Makonda,
Tumsikize bibi anataka kuongea.
Baba Makonda, naomba unisaidie. Nimenyanyasika miaka 3, nalipo hapa mgonjwa mpaka kwa matatizo hayo, na eneo langu nimenyang'anywa na mtu aliyekuja kama kesho. Mimi nimekuja Igunga hapa, mtoto mdogo wa makamoto msichana, mpaka manyumba yale yalikuwa bado hayajengwa, mpaka leo kaja eti kaonekana eneo lake. Baba nisaidie, nalipo hapa ninaumwa, hela ya kwenda hospitali hamna.
Haya bibi. Bibi ameisha.
Nisaidie mwanangu, mara mara tatu nakuomba.
Yameisha. Ase afisa ardhi.
Naam mheshimiwa.
Twende kwenye logical.
Ndio.
Kesi za ardhi, kama kesi moja iliyoagizwa na rais wa nchi inachukua miaka 3. Kesi ya mwananchi wa kawaida asiyekuwa na mtu serikalini, hana pesa, hajasoma, inachukua muda gani?
Ndio. Ni kweli kabisa mheshimiwa.
Mimi nataka nipate uzoefu wa Igunga.
Ndio.
Kama rais wa nchi kaagiza, imechukua miaka 3.
Ndio. Ndio.
Mwananchi wa kawaida asiyekuwa na pesa, hana mtu serikalini, hana cheo, Hajasoma, mnamaliza kesi yake kwa muda gani?
Ndio.
Mheshimiwa Makonda, niseme kwamba
Swali, mimi nimekuuliza swali. Mimi nimekuuliza swali.
Juma ndio.
Kesi, maelekezo ya rais yanachukua miaka 3.
Ndio. Ndio.
Mpaka kwa umri huu anakuja hapa kupiga kelele. Piga mahesabu, bibi wa watu angekanyaga umati wa watu wote huu. Amehangaika mpaka amepata nafasi ya kushika microphone. Haya, fanya nisingemuona. Asingeshika microphone. Kesi hii ingechukua miaka mingapi? Nataka nani mwingine aagize zaidi ya rais?
Mheshimiwa, nimeipokea na siku ya Jumatatu tutafika site kwa ajili ya kufanya ukaguzi.
Hakuna, hamna, mheshimiwa, hamna. Mwongo. Mheshimiwa mwongo, hamna, tunataka leo.
Sisemu oye!
Oe!
Haya, bibi yangu sikiliza. Wewe umeshasema, umeshakiambia chama. Fanya hivi. Fanya hivi. Sikiliza vizuri.
Sikiliza.
Nisikilize huku mimi.
Msikilize yeye.
Aha. Wewe umekuja kwenye chama. Chama kinainunua kesi yako. Sasa hivi kesi sio kwako tena. Sasa hivi chama ndio kinapambana kwa niaba yako. La kwanza. La pili, afisa ardhi.
Ndio.
Naondoka kwenye mkutano.
Ndio.
Sasa hivi wewe una gari. Bibi mchukue, dada mchukue, mwanasheria mchukue, mnaenda leo sasa hivi.
Ndio mheshimiwa.
Najibu tupewe.
Na huyu bibi hatumii gharama yake. Naombeni milioni 1 hapo nimpe mchango bibi yangu. Bibi, nakupa milioni 1 ya matibabu. Hii ni pole kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama. Ukale ukapate dawa, anakubeba kwenye gari ya serikali. Na kuanzia leo wakikuita ofisini wanakuja kukuchukua nyumbani kwako kwa gari ya serikali mpaka ardhi yako ipate. Nisaidie kumfikishia bibi hapo. Njoo chukue hela yako hapo. Mtamkanyaga mwenyekiti wangu hapo, muwe makini. Aya. Amina bibi yangu. Haya, pole. Amina, amina. Amina, amina. Bala kumpa microphone mnakodoa macho tu. Mnaondoka sasa hivi. Haya, mpe microphone afisa biashara. Mnataka bei ya ushuru tuijue. Tuijue sasa hivi. Baada ya kikao kuisha. Haya, afisa mwenyekiti wa halmashauri.
Ndugu kiongozi wetu Paul Makonda, mwenezi wetu, mimi kwa majina naitwa Lucas Moga Bugota, mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Igunga. Umenielekeza, nimeitisha kikao changu, madiwani tumekaa na wataalamu wangu, tumeshakubaliana ushuru kuanzia leo utalipa shilingi 500. Tumetekeleza kiongozi wangu.
Haya.
Asante sana.
CCM oye! Igunga oye! Tumemaliza tujamaliza? Haya, mambo yako wapi? Haya. Haya. Igunga oye! Igunga oye! Sasa naomba mnisikize jambo moja. Naomba wote tushushe mabango na bendera zetu. Naomba niongee na wanaigunga.